Kama mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa pesa ya housing levy, kwa niaba ya wafanyikazi wote wa Kenya, tunaambia Ruto ikifika leo jioni uturudishie pesa yetu ambayo ulikuwa umechukua kiharamu.
Act, Section 88 and 89, repealing Section 29 of the Statutory Instruments Act, are unconstitutional, null and
Na mtazamaji, maumivu makali ya kichwa kwa Rais William Ruto sasa hivi baada ya Wakenya sasa hivi kulalamika na kutaka kurejeshiwa pesa zote waliokatwa kwa ushuru wa nyumba za bei nafuu baada ya mahakama kutaja ushuru huo kuwa kinyume na sheria. Mamlaka ya ushuru nchini KRA imewajibu Wakenya wanaoshinikiza kurejeshewa ushuru wa nyumba baada ya mahakama ya rufaa kusitisha utekelezaji wa makato ya mishahara ya Wakenya ya asilimia 1.5 na serikali chini ya Rais William Ruto. Katika ripoti ambayo imesambazwa na chanzo cha kuaminika cha habari, imeripotiwa kuwa mamlaka ya ushuru ya Kenya KRA ilipozungumza na baadhi ya Wakenya kwenye mitandao ya kijamii ilithibitisha kwamba itatoa mwanya wa suala hilo kwa wakati ufaao, kwani serikali ilikuwa bado inarekebisha uamuzi ambao ulisimamisha ushuru huo. Hata hivyo, shinikizo kwa serikali ya Kenya Kwanza chini ya Rais William Ruto zimeongezeka saa chache baada ya majaji wa mahakama ya rufaa Lydia Achode, John Mativo na Mwaniki Gachoka kutoa agizo hilo hadi kuamuliwa kwa makosa. Vyanzo kadhaa vimethibitisha kuwa mwanasiasa maarufu wa chama cha Renowned Orange Democratic Movement Mheshimiwa Babu Owino ni baadhi ya wanasiasa ambao wameitaka serikali chini ya Rais William Ruto kurejesha pesa ambazo zilikatwa kutoka kwa Wakenya na serikali. Ningekuacha uweze kusikiliza maneno yake Edwin Sifuna pia akitaka pesa hizo ziweze kurejeshwa na William Ruto haraka sana.
Kama mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa pesa ya housing levy kwa niaba ya kama mtu ambaye alikuwa amenyang'anywa pesa ya housing levy kwa niaba ya wafanyikazi wote wa Kenya, tunaambia Ruto ikifika leo jioni uturudishie pesa yetu ambayo ulikuwa umechukua kiharamu.
Na mtazamaji, hata hivyo, kulingana na ripoti zilizotolewa na mwanasiasa huyo mashuhuri wa chama cha Orange Democratic Movement, Wakenya wahitajiki kupata nyumba kutoka kwa serikali kwa sababu wengi wao wamekuwa wakijenga nyumba zao binafsi, gharama ya maisha bado iko juu. Haya yanajiri wakati huo huo ambapo imeripotiwa kuwa Rais William Ruto ameeleza kuwa ana mamlaka kutoka kwa Wakenya kuendelea na mpango wa nyumba za affordable housing. Nikirejelea taarifa fupi iliyochapishwa na Kenyans.co.ke kutoka KRA, ikinukuu ilisema KRA response as Kenyans demand housing levy refund. Je, mtazamaji, unadhani serikali ya William Ruto inafaa kurejesha pesa hizi zilizoweza kukatwa kwa Wakenya wasio na hatia? Au je, unadhani Ruto anafaa kuendelea na mpango huu wake wa nyumba za bei nafuu? Na kuacha uwanja huo wa maoni wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi kama hizi kila siku. Hii ni Simulizi Media.